MHESHIMIWA,RAIS Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatambua thamani ya mchezo, anatambua thamani ya football, anatambua thamani ya wachezaji wa Young African na anatambua thamani ya wachezaji wote waliopo nchini Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana amekuwa akitoa sapoti kubwa sana kwa upande wa michezo, na ndio maana pia ameweza kuwasapoti wananchi, yani Young African, ambapo alienda huko Algeria katika raundi ya pili ya fainali, aliwapatia ndege ya private ambayo ndege hii iliweza kuwabeba mashabiki pamoja na wachezaji wa Young African wakaenda pamoja huko nchini Algeria, ambapo walienda kucheza na USM Alger katika fainali ya raundi ya pili. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunaona kwamba ni jinsi gani anathamini mpira, anathamini sana football. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana msaada mkubwa sana katika michezo. Lakini sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya wananchi kuondolewa katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika katika upande wa fainali, yani kukosa ubingwa, bado Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametambua thamani ya wachezaji hawa na amewaalika akafanya party nao. Akafanya party. Ilikuwa ni bonge la surprise. Sasa kabla sija kujuza surprise hiyo ambayo wananchi wameweza kuenjoy, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii ipendwa kabisa Sam Media Online TV, kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Ni baada ya wananchi kucheza katika fainali ya raundi ya pili wakiwa ugenini huko nchini Algeria dhidi ya USM Alger, ambapo tukaona Young African wakaambulia kushinda goli moja tu ugenini, lakini USM Alger wao hawakupata goli lolote. Lakini hatimaye Yanga akawa ameshindwa kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, yani kombe hawakulipata, lakini wameambulia kupata medali. Na hii ni kwa sababu Young African ameshindwa kupata ubingwa kwa sababu aliruhusu magoli mawili akiwa nyumbani kwake katika dimba la Benjamin Mkapa. Hilo ndo kosa kubwa ambalo limepelekea Young African kuweza kushindwa kupata ubingwa. Yanga uwezo wa kuweza kupata ubingwa alikuwepo nao, lakini kosa kubwa alilolifanya ni kuruhusu magoli mawili katika dimba la Benjamin Mkapa akiwa nyumbani kwake. Magoli aliyoyaruhusu ni mengi, na hayo ndio yamempelekea yeye Young African kushindwa kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, na hatimaye wakauchukua USM Alger. Sasa licha ya wananchi kushindwa kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, yani kombe, lakini wameambulia kupata medali. Medali nayo ina thamani kubwa kwa wachezaji, ina thamani kubwa na ina heshima kubwa. Lakini bado Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado ameona thamani ya wachezaji hawa Young African. Hatimaye akaamua kuwaita Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafanyia surprise. I'm very surprised huko Ikulu wananchi Young African, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametambua thamani ya wachezaji wa Young African, maana wao wameitambulisha Tanzania katika mataifa mengi na tofauti tofauti katika upande wao wa kucheza mpira. Walipokuwa wakicheza mpira walikuwa wanaitambulisha Tanzania katika mataifa mbalimbali kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Young African, mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo Young African alikuwa anaitambulisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, na ndio maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametambua thamani ya wachezaji hawa, ndio maana akaamua kuwaita Ikulu kufurahi nao, kuwafanyia surprise nzuri huko Ikulu na kufurahi nao. Wameenjoy, wamefurahi sana huko Ikulu. Amefanya party moja nzuri sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huko Ikulu akiwa amewafanyia wachezaji wa Young African. Kwa hiyo tunaona kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni jinsi gani anathamini michezo, ni jinsi gani anathamini football, na ndio maana amewaita wachezaji wa Young African na hatimaye akawafanyia surprise huko Ikulu, kwa sababu anatambua thamani ya wachezaji hawa na kitu walichokifanya ni kikubwa, kuiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, kwamba Tanzania inaweza na Tanzania kuna timu inaitwa Young African, mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo Young African ameitambulisha Tanzania katika mataifa mbalimbali kutokana na uwezo mkubwa waliofanya, licha ya Young African kushindwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa African. Sio kwamba hawezi kutoa uwezo wa kutoa ubingwa anao, lakini kosa tu kubwa alilofanya ni kuruhusu magoli mawili katika dimba la Benjamin Mkapa, na hilo ndo kosa kubwa Lililofanya Young African kushindwa kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini hatimaye akaambulia kupata medali. Hizi medali za kimataifa ndizo wamerudi nazo medali. Ni nzuri na zina thamani kubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo hii nayo ni thamani kubwa kwa upande wa Young African, ina heshima kubwa pia katika timu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hiyo ndo surprise aliyowafanyia Young African ni baada ya kuonesha uwezo mkubwa katika michuano ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, akaamua kuwafanyia surprise huko Ikulu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anathamini michezo na anapenda mpira na anawapenda wachezaji wote waliopo nchini Tanzania. Anazipenda timu zote zilizopo Tanzania na ndio maana anazisapoti. Timu inayofanya vizuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye anaisapoti vizuri kabisa ili endelee kufanya vizuri, kwa sababu Yanga African ilifanya vizuri na ndio maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaisapoti. Lakini pia hata Simba wakati kabla hajaondolewa kwenye klabu bingwa bado alikuwa anasapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alisema kwamba kila goli atanunua laki akumlazi, kila goli atalinunua milioni 5, na hatimaye ikawa hivyo hivyo kama alivyokuwa ameahidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anathamini sana michezo na anasapoti timu inayofanya vizuri pia anaisapoti. Hasa nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV, lakini langu jina naitwa Official Sam, na hii ni Sam Media Online TV.